Vijana waliojumuika kwenye mazungumzo na Rais William Ruto kwenye mtandao wa X walitoa malalamishi yao kuhusu uongozi wake na serikali yake, wakitaja ufisadi, utumizi mbaya wa mamlaka na ukosefu wa ajira kama miongoni mwa masuala yanayopasa kuangaziwa. Aidha, rais alisema kuwa kifo cha mtoto Kennedy Onyango mwenye umri wa miaka 12 hakikusababishwa na polisi, mbali ni raia aliyemnyang'anya polisi bunduki wakati wa maandamano huko Rongai. Seth Olale na taarifa zaidi.
That manufacture.
Ni jukwaa la kipekee ambalo kwa mara ya kwanza liliwaleta pamoja Rais William Ruto na vijana kwenye mtandao wa X kwa lengo la kusikiza lalama zao kufuatia shinikizo na maandamano dhidi ya serikali. Vijana walielezea wazi kughadhabishwa kwao na viongozi mbalimbali serikalini kuhusu utumizi mbaya wa mamlaka na ubadhirifu wa mali ya umma.
We are treated like trash. And that's why the other day I was even on the forefront. You can watch the videos. I was on the forefront in those protests to demand for my right. And now here, Mr. President, you are just taking us through the corners, the corners. You are not even going straight to the point. Kindly go straight to the point. When you are asked about the person who is corrupt, he say, this person is corrupt. He has been working with millions of money. Tell us Omanga bought 60 with 50 million a vehicle, which is flaunting now on social media. Apart from that, tell us that this fertilizer was fake. Even as much as it was dropped from 7,000 to 2,000, it is full of soil. So why are we playing games with the public money, with the money that our mothers and fathers are going through sweat to get it, Mr. President? Wherever we are, we are not happy. And of course, if these things are going to happen this way, then come 2027, we are going to come out in large numbers, Mr. President. We'll take votes and we'll take those people home, including you, if at all you are not going to fight for our own rights as you are your people in this nation.
It is a management issue. It is a leadership issue. It is an issue about leading an organization. So I have heard you on some of the incompetent people you have said, some of the corrupt people you have said. I have listened to you. But let me
Vijana hao wakimtaka rais kuwajibika kifo cha Kennedy Onyango mwenye umri wa miaka 12 aliyeuawa mjini Rongai wakati wa maandamano, mbali na kuchukua hatua dhidi ya polisi aliyeonekana akitumia nguvu kupitia kiasi dhidi ya waandamanaji.
The other day you said, when you were questioned about the boy who was shot, you didn't know whether he was alive or dead. But now you know that the person who shot that boy is not the police officer. Mr. President, do you think that is a reality? That one is not a reality.
Aidha, suala la ufisadi pamoja na kubuniwa kwa tume ya IEBC ni miongoni mwa yale yaliyoangaziwa. Seth Olale, Runinga ya Citizen.